Kuhusiana na tukio la moto Los Angeles, California huko kwa Juja, Marekani. Binafsi mtazamo wangu, sioni kwamba ni maangamizi wala siamini kama ni maangamizi, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilishafunga ni aina gani ya maangamizi yatakayotokea katika umma huu. Mtume aliomba umma wake usiangamizwe kwa moto, Allah akakubali. Akaomba umma wake usiangamizwe kwa maji kama watu wa Nuhu, kama Firauni laanatullahi alaihi, Allah akakubali. Akaomba umma wake usiangamizwe kwa vita baina yao, Allah hakumkubalia. Kwa hivyo ni wazi umma huu maangamizi yake ni kwa njia ya vita, sio moto wala maji. Kwa hiyo tukio la moto hatuwezi kusema ni maangamizi, kwa sababu tutakuwa tunakwenda nje ya maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hatuwezi kusema eti ni kisasi cha Allah, kwamba Allah anaonyesha uwezo wake, Allah analipiza kisasi kwa yale ambayo yametokea Gaza. Hizi ni akili zetu sisi za kibinadamu za visasi. Allah tabaraka taala huwa hamwadhibu mtu mpaka pale anapompelekea ujumbe. Ingekuwa ni kisasi, basi Allah angelipa kisasi kwa kuvunjiwa dola yake ya Kiislamu ya kuhukumiana na Qur'ani na Sunna. Allah angelipa kisasi kwao kwa sababu walivunja dola yake. Lakini Allah tabaraka taala, nadhani uelewa wetu sisi wengi katika Uislamu tunavyomchukulia, tunamchukulia katika level za, sijui nitumie lugha gani, lakini mimi siamini kwamba ni kisasi eti kwa sababu watu wa Gaza wameuawa, mji wao umeteketezwa. Kwa nini miji mingapi ya Waislamu imeteketezwa? Kwa nini tu point Gaza? Kwa hiyo si kisasi hichi wala si maangamizi. Ingekuwa ni kisasi, basi Allah tabaraka taala angelipa kisasi kwa kuvunjwa kwa dola ya Kiislamu. Lakini ukirudi upande wa pili, yanayotokea Gaza na kuvunjwa kwa dola ya Kiislamu, Allah tabaraka taala anasema dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, yanayotokea duniani kwa sababu ya mikono yetu wenyewe tuliyoyachuma. Kuna aya nyingine anasema ma asabaka min hasanatin famin Allahi, jambo lolote zuri linalokupata linatokana na Mwenyezi Mungu. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika, na lolote baya linalokupata linatokana na nafsi yako. Sisi Waislamu tumekuwa wasaliti wa haki iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuwa ni wasaliti wa Qur'an, alafu tunajiona ni watu fulani hivi chosen, yani ni watu ambao ni wateule wa Allah, ni vipenzi vya Allah. Niliwahi kusema katika baadhi ya darsa, Waislamu sisi wa zama hizi kuna zile tabia kama za wana wa Israeli za Kiyahudi, kujiona wao ndio vipenzi wa Allah, alafu wengine wote ni makhlubi, wamelaaniwa. Yani sisi tunajiona tuna hakimiliki na hatimiliki ya Allah kuliko viumbe wengine wote. Umeona kwa nini nasema hivi? Haya yanayotokea kwetu sisi Waislamu, mambo ya Gaza, Waislamu kunyanyasika, tumeyataka sisi wenyewe kwa kauli ya Allah, lolote baya linalokupata linatokana na nafsi yako, jambo zuri linatokana na nani? Na Allah. Aya nyingine Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu wenye imani, alaikum anfusakum, pambaneni na nafsi zenu, msiziendekeni na nafsi zenu katika hawa dunia, hawa nafsi. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, hana uwezo wa kukufanyieni madhara, kukudhuruni ninyi aliyepotea ikiwa ninyi mmeongoka. Kosa letu wa kwanza sisi Waislamu ambalo tunajiona tuko sahihi, lakini kumbe tuko wrong, tuna makosa makubwa mno. Tunajiona tuko sahihi ilhali tuna makosa tele. Kosa letu la kwanza ni kukosa umoja. Ndio maana kafiri leo, dhalimu aliyepotea, anatusababishia madhara. Hatuna umoja, hatupendani. Ili limechumwa na mikono yetu. Sasa hatuwezi kusema eti yanayotokea Gaza na ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla eti Allah atatulipia kisasi. Hapana. Kwanza sisi ndio tumesaliti haki iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wale maadui wanapata mwanya. Sasa kinachotokea leo kwa wana wa kwa pale Gaza, kinachotokea Gaza na kwa Waislamu kwa ujumla hakina tofauti na kile kilichotokea kwa wana wa Israeli.
Wana wa Israeli Allah aliwapa jukumu la kukataza munkar duniani, mambo machafu. Wao ndio walikuwa watawala kwa mujibu wa sheria na hukumu za Allah. Jambo la kwanza, wakavunja umoja, wakavunja utawala. Walipovunja umoja, utawala ukavunjika, kile kitendo wakapoteza nguvu ya kukataza yale mambo machafu. Allah anasema kanu la yatanahauna an munkarin faalu, walikuwa hawawezi tena kukataza yale machafu kwa sababu huna mamlaka. Unakatazaje riba? Huna mamlaka. Unakatazaje shirki? Huna mamlaka. Unakatazaje liwati? Lile kosa Allah tabaraka taala akapeleka watu akawaadhibu. Soma katika surati Isra, faidha jaa wa'du lahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilala diyar. Allah anarudia, faidha jaa wa'du al-akhira liyasuu wujuhakum waliyadkhula almasjida kama dakhaluhu awwala marra. Yaliyotokea kwa wana wa Israeli ndio haya haya yanatokea ndani ya ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wana wa Israeli waliposhindwa jukumu lao, walipoletewa Isa ibn Maryam wakamkataa, Allah tabaraka taala ile nafasi akawanyang'anya, akatugea sisi, akatupa sisi ili atutazame na sisi tutafanya nini? Tutafanya kama wale walivyofanya? Tazama kilichotokea, tumegawanyika makundi, tumepoteza nguvu, dola imevunjika, kafiri kapata nguvu. Kwa hivyo the way wana wa Israeli walivyopigwa na Bukhtanasar, namna wana wa Israeli walivyopigwa na Bukhtanasar pale Masjid Aksa, wakakimbilia Madina. Tumezungumza katika audio hiyo iliyotangulia. Wana wa Israeli walivyopigwa wakatawanyika duniani ile mara ya pili, faidha jaa wadul akhira, matukio yale ndio yamejirudia ndani ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nas, Allah anasema haya masiku ya mitihani tunayarudisha kwa watu kama mtihani. Kwa hivyo wao yaliwapata ile nafasi ile ile, wakanyang'anywa, wakaondolewa, tukapewa sisi, tumerudia vile vile na sisi. Ndio maana mara ya kwanza na sisi Waislamu ndio maana mara ya kwanza mwaka 1914 kwenda kwenye vita vya kwanza vya dunia mpaka 24 waliingia mara ya kwanza. Juja wamepewa kazi na Allah ya kutuadhibu sisi kama Bukhtanasar alivyopewa kazi na Allah ya kuadhibu wana wa Israeli. Wakaingia mara ya kwanza Masjid Aksa, piga Waislamu, fukuza yaumu, ile siku ya Nakaba inajulikana, tumesoma katika darasa la Yajuja Majuja. Mara ya pili hii wanatutandika sasa hivi tena, wanaendelea faidha jaa wadul akhira liyasuu wujuhakum waliyadkhula almasjida kama dakhaluhu awwala marra. The way wanavyotupiga sasa hivi ni kama mara ya kwanza kabisa walivyoingia hawa. Kwa hivyo sasa tukio hili Allah si kwamba analipiza kisasi, kwa sababu Allah ndiye aliyekadiria ili litokee kwa sababu ya usaliti wetu. Mwenyezi Mungu haadhibu vipenzi vyake. Vipenzi vya Allah, Allahu waliyu ladhina amanu, anawalinda. Angalia watu wa Badri. Watu wa Badri walikuwa na imani, walikuwa na umoja, Allah hakuwaacha. Lakini sisi leo imani imekuwa changamoto, umoja hatuna. Umeona? Kwa hivyo hatuwezi kusema eti Allah tabaraka taala analipiza kisasi cha watu wa Gaza. Hapana, Allah angelipiza kisasi kwa kuvunjiwa dola. Bali kama nilivyosema, mtazamo wangu kwamba tukio hili la Los Angeles huko kuungua moto huko Marekani ni tukio ambalo ni kadari ya Allah, kama vile ilivyotokea MV Bukoba Tanzania, gorofa kuanguka hapo Kariakoo juzi, au ile MV Spice ya Zanzibar. Hii ni kadari ya Allah, kwa sababu kwenye kadari tunaamini kheri na shari zote zinatoka kwa Allah tabaraka taala. Japo jambo hili inawezekana ni wao wenyewe Juja wamelipanga, kwa sababu Juja kama tunavyojua ni wafuasi wa Dajjal na fitna za Dajjal ni kubwa. Wanapotaka lengo lao hawaoni hasara wala tatizo wao kuangamiza mji mzima, hata watu laki milioni hawaoni, bora wanachoangalia ajenda yao itimie. Kama waliweza kuangamiza watu wengi sana kwenye WTC, World Trade Center, wakatengeneza ajenda ya vita dhidi ya ugaidi, wamelipua jengo lao kubwa, icon ya nchi ile, thamani kwa ajili ya lengo lao kutimia. Sio jambo gumu sana kulipua hizi nyumba ambazo zilikuwa sio za magorofa ili ajenda yao itimie. Kwa hivyo mimi naamini pia wao wenyewe ndio wamepanga ile tukio la kuungua kwa moto kwenye huo mji wao. Naamini kuna ajenda. Kumbuka tunaishi katika zama za fitna.
Mambo mengi uhalisia wake na muonekano wake ni vitu viwili tofauti. Muonekano wa jambo na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo ukilitazama hili jambo kwa muonekano tu utasema ndio kama hivyo, utasema ni kisasi cha Allah, utasema ni ajali, lakini laiti tutatafuta uhalisia wake, naamini tutagundua kitu tofauti na hivi tunavyoona. Yote kwa wote, tujitahidini katika takwa, kufuata maelekezo ya Allah tabaraka taala. Lakini nimalizie kwa maneno mawili kwamba hicho sio kisasi cha Allah tabaraka taala kwa ajili ya watu wa Gaza, kwa sababu watu wa Gaza ni sehemu ya Waislamu tuliokiuka utaratibu aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukio wala sio tukio la maangamizi ile la kuungua kwa nyumba huko Marekani, kwa sababu maangamizi Mtume alishasema sallallahu alaihi wasallam yatatokea kwa design gani. Naamini imeeleweka vizuri. Allah tabaraka taala atujalie katika wanaosikia maneno na kuyafuata yale yalikuwa mazuri. Allah ndiye mjuzi zaidi wa yale tuyazungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.